Anauliza muulizaji, je, inafaa kufanya Aqika siku ya 8 baada ya kuzaliwa mtoto ikiwa siku ya saba sikuwahi kufanya Aqika hiyo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-aqiqatu au an-nasikatu sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa hatha alayha bal amara biha. Aqika ni sunna aliyoweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akahimiza juu ya swala hilo, bali katika baadhi ya riwaya akaamrisha hasa kufanya Aqika. Wa fil hadithi an Samurah ibn Jundub an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal kullu ghulamin rahinun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu ra'suhu wa yusamma, kwamba kila ghulam, yani kila mtoto, kila anayezaliwa basi anakuwa amefungamanishwa au dhamana yake iko na ile Aqika yake, kwamba tudhbahu anhu, achinjiwe hiyo Aqika yake, yani mnyama ule wa sadaka achinjiwe yauma sabi'ihi, siku ya saba yake tokea kuzaliwa, yani ile siku ya saba. Vile vile akasema wayuhlaqu ra'suhu, na anyolewe kichwa chake, yani nywele zake. Wayusamma, na apewe jina, yusamma. Kwa hivyo sunna ilivyo ni kwamba yafanyike hayo katika siku ya saba, lakini ikiwa atakosa ule muda wa siku ya saba pengine au uwezo wa siku ya saba ikampita ile saba, basi maulama katika fatwa wengi wao wanaona ya kwamba yustahabu an yauqa an walidihi an yadhbaha nusukan an waladihi fi yawmi sabi'i al-akhar ay fi al-yawm ar-rabi' ashar, kwamba inapendekezwa kwake yeye afanye Aqika hiyo au sunna hiyo ya kuchinja katika siku ya saba ya pili, yani katika fungu la saba la mara ya pili badala ya saba ya mwanzo, kwa maana afanye hivyo siku ya 14. Kwa hivyo ikiwa siku ya 8 kwake yeye, basi ni bora aikiuke au aivuke siku hiyo ya 8 mpaka iingie siku ya 14 ili apate muwafaka wa ile witri katika idadi, kwa kuwa sunna ni siku ya witri ambayo ni ya saba. Kwa hivyo akikosa saba ya mwanzo aende saba ya pili, yani 14, na ikiwa atakosa pia aende saba ya 21. Hivyo ndivyo ilivyo katika fatwa, na ni bora zaidi kulikoni siku ya 8. Na hiyo ndio fatwa ya maulama wengi wamependekeza hivyo, na tunakushauri ufanye hivyo biidhnillahi azza wa jal, na malipo yako utayapata vile vile, kwa kuwa jambo hilo jambo la sunna, na sunna yenyewe imeafiki pia siku ya witri. Hakuna kizuizi katika hilo biidhnillahi azza wa jalla, wala tathriba alaika, wala huna dhambi juu ya hilo. Wallahu ta'ala a'lam.